Amewahakikishia wakulima kwamba mbolea inayosambazwa na serikali ni halali na hivyo kuwashauri wakulima kuitumia ili kukuza na kuongeza mavuno. Akizungumza wakati wa ziara yake kaunti ya Kilifi katika ghala la bodi ya nafaka na mazao NCPB, Linturi pia alisisitiza kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeanza kutekeleza mikakati ya kupunguza gharama ya maisha. Wakati wa ziara hiyo, mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya alisifu serikali kwa kusambaza mbolea kwa zaidi ya wakulima 4,000 ambao hawakuwa wamepata bidhaa hiyo wala mbegu kutoka serikalini. Naye Jabil Mohamed wa kiwanda cha Mombasa Maize Millers alitaja kuwa bei ya unga imezidi kupungua kama vile Rais Ruto alivyoahidi.
Sorry.
Watu wako waambie wakuye wachukue fertilizer, sababu fertilizer hapa. Waachane na hiyo story na propaganda ya watu ambaye hawataki Wakenya waende mbele. Na mnaona pia serikali inaweka juhudi ya kuhakikisha kuna mbegu, kuna fertilizer.
Kwa muda mrefu hii Kilifi ilikuwa haipati mbolea. Before you started this program, nobody thought Kilifi needed fertilizer. Nobody thought Kilifi needed certified seeds. Lakini sasa toka hii serikali ingie katika mamlaka for the first time, for the second time now, Kilifi imepata fertilizer kutoka kwa serikali. Tumepata mbegu ya sunflower kutoka kwa serikali. Leo hapa tuko na fertilizer nyingi sana. According to the depot manager anasema at least 4,000 farmers wa hapa Kilifi North wamechukua mbolea.
Unga pale ambapo tunauza sisi kama Mtambo Wholesalers ni kampuni ambayo tunampelekea retailer mwenye duka, sisi tunauza 114. Mwenye duka sasa hivi kuna mwingine anauza 125, 130. Kwa hivyo ile propaganda kwamba unga ni shilingi 100 na 200, 180, hiyo wananchi wa Kenya wasahau.